So right there, lapayieni onkwatuta
Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Pole sana hapo jana sikuwa karibu nanyi ili niendelee kuwapea taarifa ambazo zinatendeka. Ninaomba muweze kuniwia radhi ama ninaomba msamaha kwa hilo. Karibu tusonge mbele. Taarifa za hivi punde, mtazamaji wangu, kuna ndege aina ya helikopta ambayo imeweza kuporomoka kutoka angani ikachomeka, na waliokuwa ndani, mtazamaji wangu, wanakisiwa kwamba wamefariki, kwa sababu yule mwenye ameweza kunipa hizi taarifa kutoka upande wa Samburu County zinasema kwamba several people are feared dead after an helicopter crashed at Mount Ololokwe in Samburu County on the morning of Wednesday, August 19th. A witness reported seeing the aircraft after it went down in a deep and inaccessible section of the mountain, prompting calls for an urgent rescue. Mtazamaji wangu mwenye ameweza kunitumia taarifa hizi upande wa WhatsApp ananiambia, Bwana Ezra, hapa hivi upande wa Samburu Ololokwe kuna ndege ambayo imeweza kuanguka aina ya helikopta. Japo hiyo section, mtazamaji wangu, mtu hawezi akafika. It is deep. It is deep, ni ngumu sana wananchi kufika pale. Kwa hivyo huyu mwanakaka aliunda kanda kaniambia, Bwana Ezra, weka kwenye YouTube yako, at least iwapo viongozi wa serikali wataona, wakimbie pale waende kuokoa, angalau waone iwapo kuna mtu mwenye ameweza kubaki akiwa salama, waweze kumuokoa. Tuweze kuona hiyo kanda mwenye huyu mwanakaka kutoka Samburu mwenye anajiita Samburu News ameweza kunitumia upande wa WhatsApp.
So right there, lapayieni onkwatuta airrashu helicopter. Kuna helicopter imeanguka hapo chini. Hiyo smoke ni helicopter. This is Ololokwe. So please, for any help, I don't know, it's quite far, but I sent some guys to go in, are almost there. So tafadhali watu wasaidie.
Sasa kulingana na ripoti ambazo mtazamaji wangu niko nazo, wanakijiji wa upande huu wa Samburu, mlima Ololokwe, kuna wale wananchi ambao wanazingira hapo, wananieleza kwamba wamekimbia pale ili kuweza kuhakikisha wanatoa usaidizi wa kuokoa. Vile vile ukiweza kuangalia na ripoti ambazo ninapokea, ninaelezwa kwamba wanaanga wale ambao wanafanya operesheni ya kuokoa wameweza kukimbia ili kuhakikisha kwamba nao wanasaidia pale, kwa sababu hii ni serikali ambayo imeweza kusema. Sasa tunaelezwa kwamba more than six Nkuruei Morans are reportedly making their way to the scene to assist in the rescue operation and establish the condition of those who may have been on board. Sasa unaona mtazamaji wangu, kwenye kanda ambayo niliweza kukuchezea, mwananchi huyo mwenye alikuwa anazungumza alikuwa anapiga kelele akisema kwamba kuna ndege ambayo imeanguka pale ndani kabisa, pale ndani, na waliona moshi ukitoka. Kwa hivyo wanahitaji usaidizi angalau kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia wale ambao walikuwa ndani. Mpaka sasa hivi mtazamaji wangu, serikali inasema kwamba hawajaweza kutambua wale ambao walikuwa ndani, lakini tunaelezwa kwamba waliokuwa ndani ni watalii kulingana na yale ambayo nimeweza kuyapata. Waliokuwa ndani huenda wakawa ni watalii ambao walikuwa wanafanya nini? Wanafanya mambo ya utalii na ilikuwa imebeba watalii ndani, mtazamaji wangu. Sasa unajua ni jambo ambalo si jema, ni jambo la huzuni kipindi ambapo unapata kwamba mambo kama haya, mtazamaji wangu, yanatokea.
ndege inapoporomoka, mtazamaji wangu, na kuweza kuangamiza wale wote ambao walikuwa ndani. Mnaelewa katika taifa letu la Kenya visa vya ndege kuporomoka kutoka angani, mtazamaji wangu, vimeweza kuongezeka mno, na mnaelewa sio wanasiasa peke yake, mtazamaji wangu, ambao wanatumia ndege. Vile vile watalii wanatumia ndege, mtazamaji wangu. Yaani siku hizi ndege imekuwa ni ndio inatumika kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya usafiri wa haraka angalau kufika kwa wakati mahala ambapo kulikuwa kunahitajika. Mfano, ukitaka kusonga kutoka Nairobi ukimbie ufike Kisumu, maybe ufike Baringo, ufike Kisii, tena uweze kurudi, hauwezi ukaenda kwa gari, mtazamaji wangu, itabidi uweze kutumia ndege. Lakini katika taifa letu, mtazamaji wangu, matumizi ya ndege yamekuwa juu. Matumizi ya ndege yamekuwa yakiongezeka sana. Wanasiasa wanatumia, watalii wanatumia, na kulingana na ripoti ambazo ninapokea, mtazamaji wangu, zile ambazo zinaendelea kuingia hapa zinaeleza kwamba huenda watu watatu wameaga dunia kutokana na hiyo ndege kuweza kuporomoka upande wa Samburu. Three people dead on Sabashi chopper crash. Na mnaelewa mtazamaji wangu, mwaka huu hata mbunge mwenye anaitwa Ngong Johana Ng'eno naye aliweza kuaga dunia, mtazamaji wangu, kutokana na ndege kuweza kuporomoka. Mnaelewa kina Saitoti nao, mtazamaji wangu, waliweza kuaga dunia kutokana na ndege kuweza kuporomoka. Vile vile akina Orwa Ojode, kuna yule aliyekuwa CDF General Ogolla naye aliweza kuaga dunia kutokana na mkasa huu wa ndege kuporomoka. Kwa hivyo angalau tunaomba Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, waliokuwa ndani angalau wengi wapatikane wakiwa hai, wengi wapatikane wakiwa hai, waendelee kupewa matibabu. Sasa kitu ambacho ninakuomba mtazamaji wangu ni ugande nami uendelee kupiga subscription ili tuweze kuhakikisha kwamba kipindi ambapo nitakuwa nakuletea updates, nitakuwa nakueleza kila kitu, utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa hizo. Mwenyezi Mungu akubariki, asante sana.
So right there, lapayieni onkuatuta airrashu helicopter. Kuna helicopter imeanguka hapo chini, hiyo smoke ni helicopter. This is Olokwe. So please, for any help, I don't know, it's quite far, but I sent some guys to go in, are almost there. So tafadhali watu wasaidie.